Vichekesho ni aina ya sanaa ya fasihi simulizi ambayo watu hutumia vihadithi vifupi vifupi na sentensi zenye uwezo wa kufanya watu ama wasikilizaji wacheke. Vichekesho huhitaji ubunifu mwingi ili kutaja jambo linaloweza kuvunja mbavu hadhira. Tunapozungumzia wachekeshaji wa nje, utaacha kumzungumzia aliyekuwa mchekeshaji na mwigizaji maarufu aliyekuwa anachekesha kwa filamu za kimya kimya, na sio mwingine ni Charlie Chaplin. Charlie Chaplin alizaliwa London mnamo mwaka 1989 Aprili 16. Charlie Chaplin alikuwa mwigizaji na mtayarishaji wa filamu maarufu za Kiingereza. Alikuwa maarufu sana katika kucheza filamu au vichekesho vya kimya kimya ambavyo vilikuwa hamna kuongea wala sauti. Alipanga skripti na kuongeza filamu zake zilizokuwa zinamhusu. Wazazi wake walifanya kazi katika sekta ya burudani. Alipokuwa na umri mdogo, baba yake alikuwa mlevi na baadaye alipoteza maisha. Mama yake alipata matatizo na kupelekwa kwenye hifadhi. Hii sababu ya Charlie Chaplin na ndugu yake kujilea mwenyewe. Mwaka 1910 Charlie Chaplin alisafiri na kuelekea Amerika na kupata ujuzi katika sekta ya filamu kutokana na kipaji alichokuwa nacho. Alibuni ala mtindo wake wa uvaaji uliokuwa ukimtambulisha ni pia nyeusi, masharubu, viatu pamoja na Charlie Chaplin alikuwa akifanya kazi hizo takriban miaka 70 akiwa na umri wa miaka 5 mpaka alipofikia miaka 80. Sehemu husika alizokuwa akicheza Charlie Chaplin mara nyingi iliitwa The Tramp. Alikuwa mtu mwenye heshima zake ambaye anavaa kofia, suruali kubwa na viatu huku akichekesha watu. Charlie Chaplin ni miongoni mwa watu waliokuwa na vipaji hasa mpaka baadhi ya watu wanasema hajatokea mwingine kama yeye mpaka sasa. Charlie Chaplin alikuwa nyota mkubwa na umaarufu wake ulienea duniani kote. Charlie Chaplin alikuwa na uwezo mkubwa, alitumia fedha kuandika na kuelekeza filamu zake mwenyewe. Baadhi ya filamu zake maarufu ni pamoja na Light City mwaka 1931. Mwaka 1940 alitoa filamu iitwayo Dictator. Kutokana na uchekeshaji wake, kuna watu walikuwa wakiona tu picha yake wanacheka. Filamu ya Great Dictator ilikuwa inaongelea juu ya udikteta wa kikatili wa Hitler. Chaplin mwenyewe alicheza majukumu mawili, alicheza kama Myahudi alichaguliwa, pia alicheza kama dikteta. Ufahamu wazi wa Adolf Hitler. Filamu hiyo ilifanyika mwaka mmoja kabla ya Marekani kuingia katika vita dhidi ya Ujerumani. Hatimaye mamlaka ya Marekani waliamua kumruhusu kutumia visa vyake kuingia Marekani. Charlie Chaplin baadaye alisema hakuwa mkomunisti, lakini alikataa hukumu wa kikomunisti kwa sababu hakupenda asili ya zama za Marxist. Charlie Chaplin alikuwa na vipaji vya ajabu. Hii ilikuwa ni talanta iliyopatikana kupitia filamu zake za kimya kimya. Charlie Chaplin pia kutokana na kazi yake nzuri alipewa tunzo mwaka 1972 kwa ala yake ya muziki katika filamu ya 1952 Limelight. Pia alipewa tunzo ya heshima mwaka 1972 ambayo picha yake na mwendo wa aina ya sanaa yake karne hiyo. Charlie Chaplin alikuwa na watoto 11 kwa wanawake watatu tofauti na alikuwa mwanaume mwenye wanawake wengi, yani kibongobongo tunaita michepuko. Ama kweli binadamu hatujui siku wala saa, muda wote Mungu akikuhitaji unaondoka, na kizuri huwa hakidumu. Mnamo mwaka 1977 tarehe 25 Disemba, Charlie Chaplin aliweza kupoteza maisha katika usingizi huko Vevey, Uswisi, siku ya Krismasi. Hadi sasa vichekesho vyake ama filamu zake alizokuwa akicheza bado zinaishi, na asilimia kubwa ya watu wanaopenda vichekesho hufuatilia vichekesho vya Charlie Chaplin na kufurahia. Makala hii imeandaliwa kwa msaada wa mitandao mbalimbali ya kijamii. Langu jina ni Josephine Tito. Nikusihi tu usisahau kusubscribe Michuzi TV.